Tukizingatia masuala ya vijana ni kwamba mraibu aliyerekebika katika kaunti ya Migori anasaidia kugeuza sura ya mtaa wa Oruba Ragana ambao awali iligubikwa na uhalifu kupitia ushauri kwa vijana. Samwel Ouru ambaye awali alikuwa mhalifu na mraibu sugu anaongoza kampeni ya mabadiliko kupitia shirika la kijamii la Sagoma kuwahimiza vijana kujiunga na mafunzo ya kiufundi na kikazi. Kwa sasa kwa ushirikiano na watawala wa serikali, Ouru amewaelekeza vijana 120 kujiunga na mafunzo ya kiufundi, hali ambayo imechangia kupungua kwa visa vya wizi na uhalifu unaohusishwa na matumizi ya mihadarati. Ouru anatoa wito kwa serikali na wahisani kufanikisha ujenzi wa kituo cha mafunzo kuhusu teknolojia ya mawasiliano na kiufundi ili kuwapa hawa vijana ujuzi unaohitajika.
We are out as the Sagoma CBO to impact the life of these people. We get the needy people in the community and then we train them. In that regard, I saw the importance of starting a vocational training center so that any needy person who cannot raise a school fee can be helped in this learning institution. We are giving sponsorship for our student, the needy student, and all those students, we subject them to self-employment courses like the tailoring.
Hii sehemu ya Oruba kama mnavyojua na mlivyokuwa mnajua mapema, kulikuwa sio mahali rahisi kuishi. Kwanza kulikuwa na pombe kwa wingi sana hapa na uhalifu na mihadarati yote, sasa tunaona inapungua.
The only thing I can tell the other youths outside there, life does not end. Be it how difficult it is, God can still make it for you. Even if you are married, it doesn't mean your brain is also married.